Jua kuna watu wale wanangojea kuongea usiku. Kuna watermelon zile kali kabisa. Sasa hapa mnajionyesha mchana, si ati usiku. Hata mimi huwa naambia wenzangu hapa, tusiwe ati Team Ruto wakati Ruto yuko hapo. Hata wakati hayupo, uko wapi? Sisi tuliwaambia kitambo sana, nikawaambia sisi tuko Team Ruto kwa sababu tunamjua kwa vitendo. Hata wakilete siasa aina gani, wengi wetu wamekuwa victimized, wanaambiwa wewe ikiwa uko huko sijui utapelekwa wapi, sijui utawapi. Sisi tunawaambia hapa, wale wajui hapa, hii ndiyo ilikuwa headquarter ya Mau Mau. Kwa hivyo sisi ni mapaki ya nini? Ya Mau Mau. Wasingojee Mau Mau wengine. Ukweli tutasema ni ukweli, umbaya tutasema ni nini? Kwa hivyo sisi hapa Embu, ningetaka kuhakikishia wale wageni wamekuja hapa, tuko 98% Ruto. Wanajua hivyo. Hata saa hii hapa labda kuna watu ya NSIS wanajua watu wale Ruto hapa ni nani. Wanajua hata polisi, hata county commissioner anajua hapa ni Ruto, hata akiwa yuko hapa. Hata akiwa hapa Embu, mkubwa ya polisi anajua hapa Embu ni Ruto. Kwa hivyo hapa hakuna nyevu nyevu, sisi tumeshika kabisa. Mnasikia? Na kwanza ningetaka tu kuzungumzia kitu kimoja ile sasa inaendelea. What is trending now at the moment is BBI. But I would like you to ask yourself one question. Saa hii hatuna dawa kwa mahospitali, si ndio? Saa hii governors wanjaletewe pesa. Wacha vile nimesikia hata wenzangu hapa tukiongea, hakuna pesa county, nasikia hata wafanyikazi wa county government wanjalipwa. Hata MCA nasikia sijui amekaa miezi mingapi wanjalipwa. Madaktari mnasikia wanataka kugoma, hawana PPE. Hiyo ni KEMSA, hiyo ni COVID. Sasa tunaenda BBI wakati watu wanakufa na nini? Ningetaka mjiulize swali moja. Raila tu aliumwa na sijui na mabega. Aliwekwa kwa ndege when the airspace was closed. The airspace ulimwengu mzima. Hakuna ndege ilikuwa inaenda juu. Ilifunguliwa under executive orders. Na akawekwa kwa ndege, kaenda German hospital in Dubai, si ndio? Wewe ile kitu imebaki tu ni kwenda msalani na kuomba. Sasa yeye alifunguliwa wakati pandemic, hakuna ndege. Hata Amerika kukuwa kuna ndege zinaenda. Alafu hao watu ndio wale wanakuja wanasema BBI wakati ndawa hakuna hapo hospitali. Si ndio? Mkiangalia hao watu ni watu wako na akili mzuri. Chaguo ni lenu. Nyinyi ndio wana youth. Tusipigie mtu kura kwa sababu ati ni Mwembu, ati ni Mkalenjini, ni Mkikuyu, ni Mjaluo. Tuchague kiongozi yule mnajua anakaribia, hasa nyinyi wana youth. Mnasikia? Lakini tukipiga kura, unakuja unaambiwa mimi nafurahia youth wakati mko hapa, lakini ikifika wakati mwingine mnaletwe pamoja na mtu kwa sababu ni kabila yako anawapeleka hivi. Hapa sisi si Wakalenjin, lakini tuna support Ruto juu ya vitendo. Amekanyanga hapa kwa kufanya maendeleo. Si ni kweli? Wale wamekuwa, wale wanajua hivyo. Hapa kutoka 2014, si ati juzi wakati wanasema hii, wamemuita mwizi, wamempeleka wapi, majina yote. Lakini sisi tunasema hawa wanaita Ruto mwizi. Sisi tunajua hao ndio waizi wakubwa sana. Yes. Tuko na dosari zao. Na hao watu basi wanakula pesa yao na nani? Ati bibi yake bwana. Sisi tunataka Ruto kwa sababu tunamjua ni mtu wa vitendo. Na tunamjua akipewa nafasi atatuongoza. Tutampea miaka 5. Akishindwa ni kuonyesha kweli sisi anaweza fanya kazi, sisi tunampiga knockout. Si ndio?
Lakini yeye ametuonyesha akiwa deputy president anaweza chukua nafasi hiyo na tufanyie kazi. Leo na ndo amwale akuru, watu ya Embu wale wako hapa. Nataka kwenda shortwave kidogo. Andu amwe murona, ukifikisha hata miaka 70, si unapea watu nafasi? Una watoto shule? Hata mti ya kando uwezi. Alafu hao ndio wanasumbua sisi pale juu. Mnasikia? Hiyo watu muachane nao. Ni mumeze na malitwa. Unawajua kwa majina. Mimi wakati nilichaguliwa 2013, tulichagua deputy president, tulichagua president na deputy president. Na tulijua walikuwa na case A. Lakini wakati hao watu wawili waliamua kuleta Wakenya pamoja, tukasema tutawafuata. Na ni vizuri kuchagua viongozi honest na viongozi wale wako available. Kama sasa tukiuliza mtu kama Raila, na si kumdunisha, ajui Embu, anajua tu pale stadium wakati anapita. Hakuna pahali anajua. Gideon Moi hata ukimuuliza wambunge ya Baringo ni wangapi, ukimuuliza majina yao hawezi hata kukuambia. Ati halafu huyo mtu anataka kuwa president wa nani? Mtu ajui hata majina ya wambunge yake. Huyo ndio watu wanasema anaweza kuwa president. Kitambo wanje hapa, unajua wamejaribu mambo yote. Ile kitu nataka nyinyi hata wakati tunafanya kampeni muombee DP maombi kila siku na kila wakati. Juu hawa watu DP akiwa na 100, namba 2 atakuwa na 45. Sasa hawa watu ni watu tunashinda asubuhi. Ile kitu hata with BBI without BBI, hata ikipita, nataka kuhakikishia na sisi hatukatai BBI. Tumeketi chini na Deputy President na tukasema ikiwa ni BBI ya kusaidia Wakenya tutaisupport, lakini BBI isiyo ya kusupport Wakenya ati ni watu tano, ati ni jamii fulani, ni ukoo fulani. Hatuko kwa hiyo BBI ya hiyo. Mjisikie mko nyumbani, mimi niko hapa na nyinyi. Hata nikikosa pesa ya pombe siwezi kosa ya maji, wale tutabaki nao hapa hivi. Mimi ya kukura mwezi maliza yangu. Labda huo unataka ununuliwe gari, ujengewe nyumba, hizo ndizo vitu zile wale tuko nao hapa. Labda bunda. Sawa. Mungu awabariki vijana.